Shalom, shalom. Kwa majina naitwa Minister Hosea Richards, mtoto wa Prophet David Richard ambaye ni overseer wa huduma ya Angels of God Ministries International. Tunamshukuru Mungu kwa sababu siku hii ya leo kabla mwaka haujaisha, Mungu amekwisha kutuhamisha. Tumepata venue mpya kwa ajili ya kuendesha ibada zetu, na kikubwa ambacho kimenileta hapa siku ya leo ni kwa ajili ya kukukaribisha wewe ambaye unanitazama saa hii, ili na wewe uweze kumkaribisha mwingine. Tarehe 31 mwezi wa 12 itakuwa ni siku ya Ijumaa, tutakuwa na mkesha cross overnight, mkesha kwa ajili ya kuingia mwaka 2022, mwaka ambao umechaguliwa na Bwana, the appointed year of the Lord. So ninakukaribisha wewe mama, ninakukaribisha wewe dada, nakukaribisha wewe kijana ambao unanitazama, ninamkaribisha kila mtu, na ni jukumu lako wewe unanisikiliza kumkaribisha kila mtu unayefahamu. Itakuwa ni tarehe 31 katika madhabahu ya Angels of God Ministries ambayo Mungu ametupa sehemu mpya ya kuabudia ambayo iko hapa Tanki Bovu. Nitakupa maelekezo mwishoni mwa hii video, lakini kikubwa kabisa ni kukaribisha wewe ili na wewe pia uweze kumkaribisha mtu mwingine ambaye unamfahamu, watu wa familia yako, marafiki wale mlioko nao kazini, mnaofanya biashara, wateja wako. Unaenda kwenye ile list ya your customer base, check them, waambie kwamba tarehe 31 kuna kitu kinatokea katika madhabahu ya Angels of God Ministries. The man of God, mtu wa Mungu, Prophet David Richard atakuwa anatuingiza katika mwaka 2022, mwaka ambao umeteuliwa na Bwana, the appointed year of the Lord. Remember, it's ni hapa Angels of God Ministries International, Tanki Bovu. Nitakupa direction very soon, lakini kabla ya hapo, kwa wale ambao wako nje ya Tanzania, uko Marekani, uko Europe, uko Ulaya, uko South Africa, uko Kenya, uko Uganda, uko Cameroon, upo Ghana, na wewe ni Mtanzania ama sio Mtanzania, lakini unatamani kuhudhuria hii ibada, tutakuwa live kupitia akaunti ya YouTube ya Prophet David Richard. Tutakuwa live kuanzia saa 1 usiku. Remember, tutakuwa live. Kwa nini ninakwambia tutakuwa live? Ninakwambia ili kusudi uweze kusubscribe, ili kusudi uweze kushare hii video na ndugu zako ambao unawafahamu. Na account ni at Prophet David Richard. Itakuwa live kuanzia saa 1 kamili. We are gonna praise God. Tutakuwa tunamsifu Mungu mahali hapa, tutakuwa tunamshukuru Mungu, tutakuwa tuna celebrate kwa ajili ya 2022. Remember, ni mtu wa Mungu Prophet David Richard ambaye atakuwa anatuingiza sisi katika mwaka 2022, mwaka ulioteuliwa na kuchaguliwa na Bwana. Na ninaomba nikupe direction. Kwa watu ambao tuko Dar es Salaam wanaotokea upande wa Mwenge kurudi nyuma, Sinza, Makumbusho, Posta, Kariakoo, Gongo la Mboto, Temeke, Tabata, Ubungo, ukifika Mwenge, magari yanayokuja kuelekea Mbezi Beach huku ama Tegeta, unashuka katika kituo ambacho ni cha Tanki Bovu. Ukishuka kwenye kituo cha Tanki Bovu, unavuka upande huo huo, unaingia Service Road, unarudi mita kama 10 nyuma. Ukiwa unarudi mita 10 nyuma na Service Road, mkono wako wa kulia utaona kuna njia ya vumbi. Kama naomba tusogee ili tuonyeshe. Kuna njia ya vumbi ambayo inatoka main road kwenye barabara kuu ambayo inatuleta mpaka katika venue yetu. Na tunamshukuru Mungu, sio mbali, ni umbali wa kama mita 300 kutoka main road pale. Na hata mtu akiwa amesimama hapa, tutakuonyesha. Mtu akiwa amesimama hapa ni rahisi kumuona mtu ambaye ameshuka kwenye kituo cha daladala na amesimama barabarani. Unaweza ukawageuzia kamera kule ukaona inakotokea hii gari. Ukiangalia kule utagundua kwamba kuna madaladala yanapita. Ni mita chache tu madaladala yanapopita, kuna kituo cha Tanki Bovu. Ukishuka unarudi nyuma na service, ukishuka upande huo huo unaingia tu kwenye service road, alafu unarudi nyuma kama mita 15 hivi utakutana na hii barabara inaingia kulia pale. Utakutana na hii barabara ambayo inapandisha hivi. Ukija angalia mkono wako wa kulia utaona hili jengo hapa ni jengo la Primrose Hall Limited, jengo la Primrose Hall Limited. Ukiangalia pembeni yake utakuta kuna jengo hili ambalo liko hapa, ambao ndio mahali ambapo Mungu ametupatia, Mungu ametufanyia nafasi ili kusudi tuweze kuendesha ibada zetu hapa. Na kwa watu ambao wanatoka upande wa Tegeta, upande wa Bunju, upande wa Afrikana, unafikaje? Unapotoka kule unashuka kituo cha Kwakomba. Ukishuka kituo cha Kwakomba unarudi nyuma kidogo, angalia upande, unavuka upande wa pili, utaona service road. Ukija na hiyo service road, kuna hii njia hapa utaiona inapanda juu. Kama tu wengine utasogea na hii njia, hauhitaji kuchukua bodaboda, lakini unaweza ukachukua bodaboda ama kwa namna nyingine ambayo wewe itakuwa rahisi kwako. Unatembea tu ni mita 300 kutoka barabarani. Hata ukisimama hapa utaweza kuona kabisa madaladala na magari yanapita upande ule wa Barabarani. So kwa wale wengine ambao tunakuja na private car, unaweza ukaingia kwenye GPS yako ukaandika Angels of God Ministries International, alafu ukaanza kufata GPS yako itakuleta mpaka hapa. Ama unaweza ukatumia jina la karibu ambalo ni Primrose Hall Limited, ambao ni hii venue hapo unayoona, hili jengo unaloliona hapa. Ukiweka destination hapo unaweza kufika. Kwa wale ambao tunatumia Bolt, unaingia pale kwenye sehemu yako ya ku order Bolt, destination unaandika Angels of God Ministries International, ama unaweza ukaandika venue ya karibu ambayo tunapakana nayo ambayo ni hii hapa, ni Primrose Hall Limited. Primrose Hall Limited. Ukishafika hapa unakuwa ume end trip yako, unakuwa umeshafika Angels of God Ministries International ambao Mungu ametupatia venue mpya ambayo ni hii hapa. Kwa hiyo cha muhimu kikubwa, kwa nini niko hapa? Niko hapa kwa niaba ya Prophet David Richard, the prophet of our generation, mtoto wa Prophet Edd Branson, the specialist, the Kurutiki. Prophet David Richard anakupenda sana, atafurahi sana na atabarikiwa sana kukuona siku ya tarehe 31 ukiwa umekuja, lakini haujaja peke yako. Ninakukaribisha ili kusudi na wewe uende ukamkaribisha mwingine. Kumbuka watu wa familia yako, kumbuka marafiki zako, kumbuka watu unaofanya nao kazi, kumbuka watu unaofanya nao biashara. Hakikisha kwamba unaalika watu wengi iwezekanavyo. Na kwa wale ambao wako nje ya Tanzania au uko nje ya Dar es Salaam na hauwezi ukapata muda kuja ukawa hapa physically, tutakuwa live kupitia account ya YouTube ya Prophet David Richard. Tutakuwa live kupitia account ya YouTube at Prophet David Richard. Kuna Prophet David Richard mmoja tu ambaye ni overseer, kiongozi kabisa wa madhabahu ya Angels of God Ministry. Njoo Angels of God Ministries ukutane na Bwana Yesu, yule Yesu anayehubiriwa, Yesu wa kweli, ambaye Yesu ni Mungu. Uwepo wake na nguvu zake, mbingu itakuwa katika madhabahu ya Angels of God Ministries, ambapo nabii wa Bwana Prophet David Richard atakuwa pamoja na sisi kutuingiza katika mwaka 2022, the appointed year of the Lord, mwaka uliochaguliwa na Mungu. Njoo tuingie pamoja kama familia, njoo tuingie pamoja na Prophet David Richard, the prophet of our generation, the son of the Kurutiki, the specialist, mtoto wa Prophet Edd Branson. Ninakukaribisha, dhumuni kubwa ni kukukaribisha wewe. Ni tarehe 31, tarehe 31 Disemba hii 2021, mwaka huu huu. Hakikisha saa 1 jioni ibada inaanza. Tutakuwa live kuanzia saa 1 na ibada itakuwa inaanza mahali hapa saa 1 mpaka saa 7 kamili usiku, ama mpaka pale Roho wa Mungu atakapomalizana na watu wake. Remember, God is not yet done with you. Mungu hajamalizana na wewe. Tumia nafasi hii kualika marafiki zako, tumia nafasi hii kuwaita watu wengi waje kushiriki pamoja na wewe. God is not yet done with you. Shalom, shalom. Prophet David Richard anawapenda familia ya Angels of God Ministries. Tunakupenda sana na tutafurahi sana kukuona umehudhuria katika siku ile ya tarehe 31 kwa ajili ya mkesha wa kuingia mwaka 2022, mwaka ulioteuliwa na Bwana. Mungu akubariki sana. Shalom, shalom. We love you so much. Hakikisha unamshirikisha na mtu mwingine, hakikisha una share kwenye WhatsApp groups, link ya video hii, Instagram story, feed, kila mahali hakikisha una share. Piga kelele iwezekanavyo, kwa sababu Mungu anataka kukutana na watu wake. God bless you so much. Shalom, shalom.